Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Sabra hapa pamoja na Mama Mobeto.
Yep. Mama Hamisa.
Kumbe Mama Hamisa kumbe eh? Yeye yuko upande wa pili eh? Hasapoti kabisa kule.
Ya, huwa namuona mara kuna kipindi fulani niliwahi kumuona akiwa kwenye duka la Sabra. Ameenda na alichukua nguo by the way. Sabra kama amempost akamshika sema asante sana mama kwa kunichangia. Umeona alikuwa kwa maana yake wanafahamiana. Ni wako jiji moja. Kwa hiyo
Mimi sio kwamba nimeona labda kule upande wa pili kwa vile hawapatane kwa Darlene.
kina nani? Kwamba yeye kwa sababu WCB hawapatani nao ndio anaamua kwenda kwa upande wa pili. Huenda pia inawezekana ni sababu.
Ikabidi aende kwa upande wa pili.
Inawezekana ni sababu au huenda wanaweza kuwa wamefahamiana zamani, hatuwezi jua, kwa sababu unajua watu wanaweza kuona hivi kumbe wanaweza akaja hata historia kwamba mimi mama yake na Mobeto kanilea nilikuwa bado mdogo sana.
Mambo ni mengi, historia ziko nyingi.
Huwezi jua, ya, huwezi jua kwa, lakini Mama Mobeto na Sabra wapo fresh wako wote.
Bulbul. Sasa hapa bwana naona Sabra ka posti video. Hebu tuangalie kwanza hapo video.
Wala asiye na haya, hauna vishindo, watu wanakavishindo, wache wenyewe ndani.
So kama ambavyo umetoka kuangalia, Mama Mobeto akaja akasema pambe tu, alafu na kuweka emoji za love.
Kwamba umependeza, ni pambe tu.
Umependeza, yani ni pambe tu.
Mambo ni mazuri.
Sasa hapa bwana, watu wamekuja na kuanza kumtusi Queen Darleen. Oh, Queen Darleen sijui nini. Wengine tena wanamtusi na Sabra. Oh, Sabra ndio umezidi, unaji nani sana, unajidai sana.
Okay.
Yasa kwamba Sabra, hebu punguza mafilita bwana. Una rangi chafu, masugu kama maugu. Maugu. Maugu ndo maana.
Kama ana masugu kama maugu. Oh, sijaelewa kabisa.
Anasema wekundu sijui wa kijani. In short, filter zimekubeba sana.
Hauna uzuri wowote.
Yani huna uzuri wowote.
Kwamba wewe unasaidiwa tu na pesa ulionayo lakini huna uzuri wowote.
Kwa sababu kwamba Isiaka wangu peke yangu, kila Ijumaa na mposti. Isiaka hana mke mwingine, nitazaa sana kwa sababu nina kizazi. Mimi ni sukari ya Isiaka Mtoro. Hajavaa kwamba hajavaa hana maneno. Kwamba hajavaa haya ni maneno ya Queen Darleen aka Chikondile. Sasa hivi kabaki kama skeleton.
Kwamba Isiaka wangu peke yangu kila Ijumaa na kwa ya kila Ijumaa mwenyewe
Watu wanakumbuka maneno. Ndio maana watu wanakuwa wanasema bakiza maneno.
kwamba kila Ijumaa tamposti, alisema kabisa alikuwa pale Wasafi kipindi cha Mashamsham, kila Ijumaa ni wajibu wangu kumposti mume wangu.
Na sijui kama sina taarifa kama Isiaka ni mke mwingine.
Mimi sina mke mwenzangu, ana mke mwingine. Mimi wa kwangu peke yangu. Sasa hivi mambo yashabadilika. Wanakuambia kuwa na
Lakini sasa hivi ana taarifa.
sio kwamba ana hajui kama bado hata ukimuuliza asema kwamba sijui kama ana mke. Kwa sababu hata Kasabla na Kenyatta anasema akajua kama kako na mke mwenzie, kana mimi kako peke yake.
Kasabla.
Lakini ndo wale mle mle tu yani kama na yeye wa kwangu peke yangu. Imeshageuka sasa hivi, imeshakuwa fumbo na fimbo.
Kwa sababu kwamba wewe dada sijui, kwamba wewe dada sikujui, ila ushauri wa bure. Be humble. Nilikuombea sana katika shida zako. Huu ni wakati wa shukrani kwa Mungu. Usirushe kejeli kwa yeyote.
Usishindane na mtu, shetani hajalala anakuzoom tu. Roho wa Mungu akukumbushe hilo.
Kwamba sikujui, sikufahamu, lakini nilihusika katika maombi, nilikuombea. Kwa hiyo cha msingi wanacho na wengi, kwa sababu hii swala sio mara ya kwanza.
Nakushauri
Kuna comment moja ambayo nishawahi kuletewa na Tugeza, ilikuwa alipostiwa na Juma Lokole. Kuna shabiki akasema kwamba tumeshakuchoka na wewe. Kipindi kile unalia tulikuwa tunakuhurumia, lakini sasa hivi umeonekana ni mtu ambaye unapenda sana drama. Naye kama ajibu, akajibu naye kwa shombo ile ile. Juma Lokole akasema kwamba hivi dada sivyo wamemchoka na yeye kacharuka. Umeona kwamba dada wamemchoka lakini na yeye bado kacharuka. Sasa watu wanachotaka yeye ni kwamba awe mstaarabu, kwamba yani asiwe na matashtiti manini, abaki tu kimya.
atulie, humble.
Kwa yani abaki tu ametulia tu, abaki kumbe alikuwa tu ni mpole toka zamani. Unacheka mimi mkapata mume wake lakini katulia. Lakini haya hizi mbwembwe anazozifanya wanaamini kabisa anatafuta pa aongelewe zaidi. Kwa hiyo inabidi akae kwa kutulia.
Sasa kwamba Queen Darleen, popote ulipo, nashukuru kwa kunifundia huyu kiumbe wa Allah. Alizidi jeuri sana, sasa hivi kaijua thamani ya mume, alijua kumnyosha. Anasema kazi ameimaliza dada, kazi umeimaliza dada.
Queen Darleen.
Queen Darleen
Kwa maana mwanamke kipindi hicho alikuwa juu thamani ya mwanaume.
haijui thamani ya
Kwa hiyo unajua of course unasema kwamba mwanamke akiona anakudharau sana, alafu anakuona vile wewe huwezi kufanya chochote, mtafutie tu hata kamchepuko. Kamchallenge kwa sababu kama ananyoka sema kumbe manake muda wote huyu anaweza akaniacha. Alafu utakuwa unapotafuta mchepuko basi awe ni mzuri kuliko mkeo. Hiyo unapokuja watu anakuta unaangalia picha zake unakuwa unasogea sogea, wewe nani? Dada fulani tu hivi. Anachanganyikiwa. Kwa hiyo unajitahidi sana, unampa challenge ili next time kama alikuwa anakudharau akushikilie kwa mikono miwili, akupende zaidi. Lakini ukiona mke wako ni mstaarabu usimfanyie hivyo kuwa unyama.
sasa kwamba sasa hii ndo tabia yako halisi mama. Kipindi kile ulikuwa unatuigizia tu kuwa kondoo kumbe fisi. Aise, ila hongera sana, umehangaika na ndumba mpaka umefanikiwa. Haya, kaa kwa kutulia. Anasema tena umheshimu mwana Hawa ndo amewapa umaarufu we na fisi wa kiume mwenzako. Tungewajulia wapi
Hatari sana. Eti hii ndo sura yake halisi. Alikuwa anajifanya kondoo kumbe ni fisi.
fisi?
Eti wewe mshukuru sana. Alafu swala anakuwa analiongelea mno kwamba bila Queen Darleen wawili hao tusingefahamu. Tusingemfahamu Isiaka, tusingemfahamu pia na Sabra.
Kweli eh?
Na mimi nakubali kabisa, mimi nilikuwa siwafahamu.
Ungejulia wapi?
Nilikuwa siwafahamu kabla. Ile tuliposikia Queen Darleen kaolewa na mume wake anaitwa Isiaka, lakini mwanamume wake ana mwanamke mwingine. Mimi nilikuwa tumenifahamu.
Mwanzo alisema Kaima Story alisema na huyo mwanamke amezimia,
Aliyemuoa
yuko hoi Muhimbili.
baada ya kusikia kwamba mume wake anaoa. Kwa hiyo ndio hivyo tukajikuta tunamfahamu Sabra, tunamfahamu Isiaka. Kwa hiyo Queen Darleen of course kawaleta mjini. Hata Mange Kimambi anasema kwamba bila huyu Queen Darleen kawaleta mjini, sasa hivi mmemshukuru, biashara zenu zinaenda fresh kwa sababu amewatengenezea platform ya mmeshajulikana, hata mkifanya biashara sasa hivi zinatembea. Huenda mngekuwa hivyo hivyo tu mngefanya biashara lakini isingekuwa na nguvu kama ilivyo sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kwa sababu kuna vijola, kwa sababu kuna kitu fulani, kwa sababu kuna dawa za nguvu za uzazi. Sisi kwa nini madawa dawa siku hizi mpaka nauza na dawa mara vyakula, kwa sababu yote hii ni nguvu ya Queen.
Kwa kwamba kweli dunia duara jamani, mwana Hawa yuko wapi leo? Kwa sababu kwamba anapenda mafumbo huyu Mswahili hadi kupitiliza. Kwa sababu kwamba jamani, mbona mnapangia maisha kisa tu mlimhurumia? Hebu mwacheni afurahia maisha yake. Kwa sababu kwamba mshukuru Queen Darleen kakuleta kwenye dunia ya pili, ulikuwa mwisho kabisa kama ncha ya mavi.
Watu na Waswahili, Tanzania, Waswahili wetu mlikuwa wa mwisho mwisho kama nchi ya mavi.
Ya kijesi. Kwa sababu kwamba bara umelala, kwamba bra umelala leo kweli. Ila shoga siku hizi bwana umekuwa mtamu kama mcharo, kasura kameng'ara hatari. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.